Amen.
Mzima siku ya leo. Khembo khulio bala Mwami Yesu afume.
Amen.
Subila kumwaka kuno bakali abe khwakanane, si ndio? Bali nibo khwakanane sana kweli. Wele ali omulayi, Wele akhupanile, Wele akhuteteye kwembo. Mwami Yesu afume.
Amen.
Seli kawaida ta bana bo Mwami, si tukaweze kukutana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna wengi waliotamani kufika siku ya leo, lakini hawajafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ambao tuko na pumzi siku ya leo ni kumrudishia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ne bushuhuda bulala esiku ya luno. Mwami Yesu afume.
Amen.
Se karibu miaka 7 kirikiri. Wele kamba omwana mala nalela. Mwami Yesu afume.
Amen.
Mwana yuno nechilenge muno nesala, nasema muombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata akafika mahali yani ketubakho nende chikurupu ata chikhali chindayi ta. Mwami Yesu afume.
Amen.
Lakini nikaendelea tu kumuombea, nikaendelea kumuombea mpaka akakuwa mtoto mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akafanya mtihani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najivunia maana haya si mapenzi yangu, ilikuwa mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akamwezesha na akapita mtihani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakika bana bo Mwami, mukhechidunisha ta. Mwami Yesu afume.
Amen.
Abundu niye khuli anano, chikhabi chilio. Mwami Yesu afume.
Amen.
Osubila sa Wele, Wele niye khusaba anano, Wele akhola. Mwami Yesu afume.
Amen.
Sasa namubone bana bo Mwami. Mwami Yesu afume.
Amen.
Ese senangaikakho namano nja ta. Anano sa niye chikhabi change chili. Mwami Yesu afume.
Amen.
Maana amenitendea, amenipigania, amenivusha milima na milima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nawatia moyo si wote ambao tuko mahali hapa. Khusabile sano, mala Wele alakhola. Mwami Yesu afume.
Amen.
Wakhola ikhaya Wele ta bana bo Mwami. Mwami Yesu afume.
Amen.
Nani mwenye anajua Victor? Mwanza bali Victor. Sakechanga khano. Alipita mtihani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi napea tu Mungu utukufu, amenitetea na amenipigania. Mwami Yesu afume.
Amen.
Haikuwa rahisi. Omwana khola abundu ata akhaye, akhukhayakho, si ndio? Na anafika mahali tena anarudi kwa line. Haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Efisi bana bo Mwami bali gavana khana, ola abundu yakhayikhana. Nikasema hii line wacha niachane nayo, iende hii line. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namurusia boarding nikampeleka day scholar. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Licha ya huo day scholar, Mungu alimpitisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akaweze kupewa sifa.
Amen.
Kukosi ne kakandi Wele akhakhole. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya andiko la asubuhi. Isali yamba khundakho nafasi. Kumbe Roho wa Mungu anakaa ndani yetu na anatembea pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na okundi anyala khureba asi, nasikia nochichanga sa mukanisa buli nyanga. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Esese likhuwa nabe ndimanyile, ndielewa, lakini nebibila sio. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru mwalimu wa siku ya leo kunikumbusha. Hata kuja mukanisa, tunapokuja kila siku kanisani, tunafundishana, kuna mambo ingine tumesahau na tunafundishana, si ndio? Kuna mwingine anatufundisha, anatuelekeza tena na tunarudi kwa laini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukaweze kuendelea katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Khukakhola bwasio ta bana bo Mwami. Tukaweze kudumu katika kukaa ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la siku ya leo, mimi sitaenda kinyume sana na hilo neno ambayo limesomwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tenda chakho kinyume sana ne likhuwa elio ta. Tutasoma katika Yohana, ikiwa ni mlango wa 14. 14. Tutasoma katika mstari wa 15. Endi nende Lubugisu ta, namwe Luswahili ta, ne Lusungu. Nono oli nenalwo anaweza kutusomea siku ya leo.
14 mlango wa
Mlango wa 14 mstari wa 15.
Biblia inasema hivi: "Mkinipenda, mtazishika amri zangu. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hamuoni wala hamtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Niendelee.
Endelea.
Sitawacha nyinyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali nyinyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo utarudia hilo neno step by step kuanzia tu mstari wa 15 pale.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia mahali hapa ilikuwa inatufundisha maneno haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake walikuwa wanafanya argument. Yaani babechangoli na bayinganakho Mwami Yesu afume.
Amen.
Kola abundu mala Yesu kaboli nakhalwilila nenabo. Mwami Yesu afume.
Amen.
Mala kababolela ali nomusima mulatilila kamalaka nikekhe mbabolela. Mwami Yesu afume.
Amen.
Yaani khubela babele oli bamuyingania kila wakati ababolela nio bamuyingania, ababolela nio bamuyingania, sakhabakholanga kenya ta. Mwami Yesu afume.
Amen.
Mala kabalekhela sa likhuwa lilala ali kabali mulasima mulakhola niko ese nenya. Mwami Yesu afume.
Amen.
Kabali mulasima mulakhola niko ese ndabolelanga. Mwami Yesu afume.
Amen.
Na ene Biblia endelea tuone vile inasema mahali pale.
Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili
Rudia tu mstari wa 14, kuna mahali nataka kuquote.
14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pale Mungu alipokuwa anafanya argument na hawa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia kwamba, akawaambia kwamba mkinipenda nomusimese mulatila nikese mbabolela. Mwami Yesu afume. Nomusimile sese mulakhola nikese mbabolela. Mwami Yesu afume.
Amen.
Mala banase ndasaba Wele wa mwikulu sala balekhe enywe ngo muli muryo muryo ta. Mwami Yesu afume.
Amen.
Ndasaba Wele wa mwikulu alaba abawelesia omuyeti. Mwami Yesu afume.
Amen.
Mala omuyeti niyo khababawelesia namwe niyo khabakhuwelesia ali Roho Mtakatifu. Omwami Yesu afume.
Amen.
Roho Mtakatifu ino bana bomwami alekhala nenafwe, alakenda nafwe, nocha mukhurima Roho Mtakatifu ino alakhukeusa. Mwami Yesu afume.
Amen.
Kurima kunyala kwakhwongosa kuli khoche ukwe omundu. Lakini khubela nende Roho Mtakatifu elakhukania, elaloma eli ano okhakhola ta. Mwami Yesu afume.
Amen.
Nekabali olacha kinyume oendelee olabona mbu wachile mumubili. Mwami Yesu afume. Kwa hivyo wewe ambao umekubali neno la Bwana, inabidi utembee jinsi neno la Bwana linasema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu Yesu Kristo alikuwa anatuambia, anaambia wanafunzi wake ya kwamba sitawacha nyinyi yatima.
Amen.
Mwami Yesu afume.
Amen.
Mtaendelea kukaa na huyu msaidizi, na huyu msaidizi atakuwa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nono bana bomwami efwefu bakhuwelesie oke bakhuwelesie bali ewewe khakho ulasima Wele, olakenda ne Wele, olekhala ne Wele, olakhola niko kenya. Mwami Yesu afume. Kwa hivyo si wacha tutembee pamoja na uwepo wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutembee tukaweze kutenda yaliyo mausio ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwache mwili ikazidi kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiache mwili ikaweze kutuongoza katika anasa, ikaweze kutuongoza tukaweze kuenda katika vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
ili akae nanyi hata milele.
Bali na akhekhale nenafwe kimiaka kyosi.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Bali niye Roho wa bung'ali bana bomwami. Nilyo sibala syakhakhaka mbo simupokee, haiwezi kumupokea. Bwana Yesu asifiwe. Bali sisi ambao tunamtambua tutakaa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
Bali khubela sibala bana bomwami sesimubona ta. Likenda lyefu kabali khulakenda muroho bana bomwami khulatambua roho yuno. Mwami Yesu afume.
Amen.
Kabali khulafukilila khukhola kakewe khulamutambua. Mwami Yesu afume.
Amen.
Lakini sibala bandu basili musibala bakendela mumubili bana bomwami sabalamubonakho ta. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukaweze kumkubali huyu Roho na akaweze kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ne Roho wa Wele bana bomwami, jinsi mchungaji alivyosema, tusimwache akaweze kulala ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimwache akaweze kulala. Wache kila wakati tukaendelee kuomba, tukaendelee kudumu katika kuomba na kusali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali sisi tunamtambua. Efwefwe khuli muroho bana bomwami. Sisi ambao tunajua Kristo tutaweza kutambua huyu Roho. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Khubela kamafundisho niko bekhalanga nibakufundisha akako kalaendelea khuba mukarikari mwefwe, mala kalaendelea khutuongoza. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Ne kabali khulacha kinyume sekhulakhola ndio Wele kenya ta. Mwami Yesu asifiwe.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo efwefwe sibakhulekha yatima ta. Bado kitambo kidogo nacha kwenu. Nono kecha khala ali nenafwe. Roho yuno kecha khala ali nenafwe, akenda nefwe niyo khwikhala ali nenafwe. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sisi ni kutembea ndani mwake, kutembea ndani ya Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutembea ndani ya uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Khwikhale nokhusala mukarikari mwefwe, khwikhale nokhwimbila Wele, khwikhale nokhumufumia. Mwami Yesu afume.
Amen.
Ne nokhumufumia khurio khurio ne Wele aendelea khuba nenafwe. Nokhumufumia ne Wele aendelea khuba mukarikari mwefwe. Mwami Yesu afume.
Amen.
Ne Roho yuno aendelea khukhola ekasi mukarikari mwefwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali nyinyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yeye yu hai, nasi tutakuwa hai. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Kimioyo kiefu kilaba kimisinge kabali khulamupokea ni. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Kilaba kimilamu kabali khulamupokea ni. Omwami Yesu asifiwe.
Amen.
Kilaba kimilamu, yani omundu nakhakhola kimamayanu bana bomwami, for example, ewe woko omanyile Kristo. Oba oli wemile niyo bandu bali bakhola kimamayanu, ngobona oli khabakhola kimamayanu omo, esano sinenyekhanawo ta. Mwami Yesu afume.
Amen.
Maana wewe unajua kile ambacho unafanya. Mwami Yesu afume.
Amen.
Ngobona wasio khacha kinyume khanacha mukurima nomwikhisya. Omuchenjia, yani alekha khuba mukurima. Mwami Yesu afume.
Amen.
Maana yani elio nilio lienya lya Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ile nyinyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na siku ile mtatambua ya kwamba yeye ako ndani yetu, tutamtambua sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutatambua hata ya kwamba Baba yeye ako pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wacha tutambue hii roho inakaa aje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ne roho inala khubolelanga sina. Ngokenda roho inala khwilwachilanga sina. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Ili okhakwa mubwoni ta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu.
Bali yesi yesi olasima Roho, olasima Papa Yesu, nono alasimisibwa nende Wele. Mwami Yesu afume.
Amen.
Bana bomwami, wacha tukaweze kupendwa na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tupende Yesu, tupende Roho Mtakatifu, tupende vitendo zao, na Sisi tutapendwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tusipopenda hivi vitu zote ama hao watu wote, Roho Mtakatifu, Mungu na Yesu Kristo, sisi hatutapendwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukaweze kutii uweponi mwa Bwana. Khwikhale nokhuli muliyenya lyo Mwami, khwikhale nokhusimisibwa nende wele. Mwami Yesu asifiwe. Kama ni kumsifu Bwana, tutadumu tukimsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lengo kuu ni kwamba Yesu Kristo alipokuwa akipaa kule mbinguni hakutuacha sisi tukiwa yatima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na Roho Mtakatifu anatusaidia kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tutasoma katika, nikimalizia, tutasoma katika Isaya 45 ikiwa tu kuanzia penyewe pale.
Biblia inasema hivi, Isaya mlango ni wa 45 kuanzia penyewe. Haya ndiyo Bwana waambiao Koreshi,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali hapa Mungu anamwambia Koreshi, Koreshi ambaye ni sisi. Kubera Koreshi bahali bacha Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Kalikano niko wele halomaloma nende Koreshi
Masihi wake,
ambaye ni sisi sasa, yaani Koreshi akiwa ni Masihi, yaani akiwa mtumishi wake. Sasa Mungu anamwambia kwa maneno haya,
ambaye nimemshika mkono wake wa kuume,
bali niye alamtila kumukhono kwewe kwa sisecha,
ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme.
Ili kutiisha
Mataifa mbele yake,
ili kutiisha mataifa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukisha kutumikiwa ama kuongozwa na Roho Mtakatifu, kama unaongozwa nende Roho wa wele, Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Ewewe nono bali wele alakutila kumukhono. Seli Koreshi niyo khabakhola oyoyo ta niwe sa bana bomwami efwe khulyani ifwe Koreshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia siku ya leo ya kwamba Mungu atatiisha viuno za wafalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alalekusia viuno vya wafalme. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mwaka huu pengine kuna mambo ambayo yanakutingiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine kuna mambo ambayo inakutisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hayo ni wafalme ambao unaona mbele zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu mwenyewe anatuambia mahali hapa ya kwamba sikia wewe Koreshi ambaye nimekushika mkono, baliweleka kumukhono mwaka kuno bana bomwa Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa atatiisha viuno za wafalme, viuno vya wafalme bana bomwami wele alakhola bindu bilakholekhananga ebweni limenya lyo lyabele lilume, au ni wafalme ambao wako mbele zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu mwenyewe anatuambia atatiisha, alabakhola barie bana bomwami, atawafanya wakaweze kulekea banja kurengarenga. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaweza kutetemeka mbele zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Balikho ulile esiku ya luno
ili kufungua milango mbele yake,
bali ili wele akhacha khufungula kimilyango kyo ebweni wo. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Hata malango hayatafungwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mwaka huu pengine unaona hauwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ati hata malango hayatafungwa mbele yako. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Bafalume barengire bana bomwami watafungua milango zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafalme wa school fees watafunguliwa, watafungua milango. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Bafalume banyala bayingana nenawo kana mulimenya wele abafungule. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Anatiisha sasa viuno vyao, anawafanya wakaweze kutetemeka na anafungua milango mbele yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakwenda mbele yako na kupasawasisha mahali palipo parufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, bali wele khatilane nawe khakutile wewe. Khakutile wewe nonachaka khukuongoza. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wawulilekho khukenda muroho, khukenda nende roho. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Okhola niko roho ukenya. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Nono bali alakhutilewo khumukhono mala alakhuongoza. Mala alafungula kimilyango ebweni wowo. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Ukalola mangoli mbona kuli kumwaka kuno Khwikhala endie. Mwami Yesu afume.
Amen.
Elyo lilikhuwa lya Wele khukwa kumwoyo asubuhi syano. Mwami Yesu afume.
Amen.
Ya kwamba Mungu atatiisha wafalme na atafungua milango mbele zako na atapasawazisha pahali ambapo pamekwaruza. Mwami Yesu afume.
Amen.
Mwaka kuno kana wabone kalio kala khunanianga mulimenya Wele alapasawazisha, yani Wele alakhola byanje khuba bindu bikhali, yani nibyo onina kumunina ta. Mwami Yesu afume.
Amen.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba.
Mwami Yesu afume.
Amen.
Bali Wele alakhola kimilyango kimilume namwe kimilyango kye bichuma alabikhala alakhalakhala. Mungu atakatakata hiyo milango na we utapita.
Na kukatakata mapingo ya vyuma, nami nitakupa hazina za gizani.
Alakhalakhala kimilyango kye bichuma bana bomwami, mala alakhuwa hazina ya mwikulu. Omwami Yesu afume.
Amen.
Hazina ambayo we unatarajia kuifanya okana bindu bilio ndyoko wiyabazi olindakhola mala byakhayikhana, Mungu anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la kututia moyo asubuhi ya leo ya kwamba tunapoanzisha mwaka, tunaposonga, Mungu ako pamoja na sisi. Mungu anakatakata milango ya vyuma, Mungu anasimama upande wetu. Mungu haijalishi ni mambo gani ambayo iko mbele zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaenda kusawazisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kutupea hazina za gizani. Bilio bindu weleka, yani handu mayibikinga wakhakoli byolelese biwola ta, wakhakoli olinje nolewose biwola ta, kwambakho wakhakoli luno kumwaka kune nombakha khenju sowombakha ta. Mwami Yesu afume.
Amen.
Bali nono khowula asubuhi syano, Wele khacha khwima nenawe, Wele khacha khukhwikulila, Wele khacha khukhola nenawe. Mwami Yesu afume.
Amen.
Malizia.
Na mali zilizofichwa za mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikutiaye kwa jina lako, naam, Mungu wa Israeli. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu, wa Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali Wele acha khufungula kimilyango bana bomwami, mala acha khuwa hazina ya gizani. Mwaka kuno kuliko chikhabi bana bomwami. Omwene okhakurya okhakubona wakurya ta. Mwami Yesu afume.
Amen.
Lakini Mungu anatuambia neno hili ya kwamba yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu, na atafungua milango ya shaba mbele yako, na atavipondaponda vile vichuma ambavyo viko mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Na kufanya mahali ambapo ni milima ikaweze kuwa tambarare. Bwana Yesu asifiwe. Na ataweza kufungua njia mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo tusiogope wala tusifadhaike. Bwana yu pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mahali tutembeapo, tukaapo, Bwana atakutuongoza na atatushika mkono. Kwinyukhanga bana bomwami tunapoomba kwa ajili ya na ijulikane kwamba upo.
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo. Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo.
Mungu wa Isaka,
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo.
Baba,
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo.
wewe unaweza. Baba,
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo. Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo.
wewe jemedari, Baba,
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo. Mungu wa
Hakika ya